Tulikuwa hapa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere kwa ajili tu ya kushuhudia mapokezi ya wachezaji wa Taifa Stars ambao ni kundi la kwanza likirejea nchini mara baada ya kumaliza kibarua kizito mbele ya Uganda the Crane, ambapo Tanzania tulifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 likifungwa na Simon Happy God Msuva, assist ya DICKSON JOB the Shark. Lakini hawa ndio ni baadhi ya wachezaji ambao wamerejea leo kwa ajili ya maandalizi ya mchezo unaofuata dhidi ya hawa hawa Uganda the Crane pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 28 mwezi huu wa tatu. Tunahitaji alama nyingine kuhakikisha kwamba tunakata tiketi ya moja kwa moja kufuzu katika michuano ya AFCON mwakani huko nchini Ivory Coast. Namna ambavyo wachezaji wamepambana ni inaleta imani na moyo mkubwa sana kwamba pengine tunaisaka nafasi nyingine tena ya kuitafuta AFCON mwaka unaofuata. Mimi ni Zaina Mohamed Juma, kamera ni Jafet wa Mipango.
Ndio tumewasili sasa hivi.
Tayari. Sawa, tupo katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Jambo kubwa ambalo limetuleta hapa siku ya leo ni kushuhudia tu wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wakirejea kutokea kule nchini Misri ambapo walikuwa na mchezo wa kutafuta tiketi ya kufuzu AFCON dhidi ya Uganda the Crane, mchezo ambao uliokutanisha mataifa mawili tofauti, Uganda na Tanzania, kwa maana ya kwamba Taifa Stars ambao wao walikuwa ugenini wakikaribishwa na Uganda, na Uganda wametumia uwanja wa Suez kule Ismailia nchini Misri kwa sababu ambazo wao hawawezi kutumia viwanja vya Uganda kwa kuwa havikukidhi viwango vile ambavyo vinahitajika. Na sasa tunashuhudia viongozi mbalimbali wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wakiwasili hapa mara tu baada ya kupata ushindi kule nchini Misri. Kibwana Shomari tunamshuhudia hapo, DICKSON JOB, Ibra Baka yuko hapa, Metacha Mnata, lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto pia yuko hapa. Hawa ni baadhi tu ya nyota ambao wanarejea siku ya leo. Hili ni kundi la kwanza la wachezaji ambao wanarejea leo hii kwa namna ambavyo wamekuja kwa makundi makundi. Hili ni kundi la kwanza ambalo linarejea leo mara tu baada ya kutoka kule nchini Misri kwenye mchezo dhidi ya Uganda the Crane. Na hawa ni nyota wa Taifa Stars. DICKSON JOB ambaye jana alifanikisha assist ya goli ambalo lilifungwa na Simon Msuva. Ushindi wa goli moja umeipa alama tatu Taifa Stars, na namna ambavyo wao wamefanikiwa kushinda katika mchezo huu. Hawa ni wachezaji ambao wamewasili siku ya leo, na tutapata pia kusikia neno moja kutoka kwao.
Hilo ndo muhimu zaidi, maanake hilo ndo limetupa ushindi.
Jambo zuri kwangu, lakini Mungu kwa kile nilichokifanya, kwa nitazidi kufanya marekebisho pia kwenda kufanya.
Bwana, huyu ndo DICKSON JOB ambaye alipiga pasi ya
DICKSON JOB ambaye jana aliweza kupata assist. Diki, habari yako?
kwa kimchezo.
Tueleze kile ambacho kimetokea jana kwenye mchezo dhidi ya Uganda.
Kikubwa tegemea vizuri sisi kama wachezaji, mchezo uliopita tushausahau, tunaangalia katika mchezo unaokuja. Kikubwa ni kujiandaa vizuri katika mchezo huo na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo.
Mama amenunua tiketi karibu 4,000 katoa kwa ajili ya Watanzania kujitokeza kuja kuwashangilia. Sasa deni lenu kwa Watanzania kwa mechi Jumanne, DICKSON JOB.
Kikubwa ni waombe Tanzania jitokeze kwa wingi kutupa support vijana wao. Tunaamini sisi kama wachezaji tutapambana kwa 100% ili kufanya vizuri katika mchezo huo.
Dressing room ilikuwaje Misri kuelekea mchezo wa dhidi ya Uganda ambao kwa mara kadhaa wamekuwa wakituwezaweza sana?
Unajisikiaje?
Dressing room mlikuwa mnaongea nini wachezaji mkielekea kwenye mchezo ule dhidi ya Uganda?
Kikubwa ni kutiana hamasa na kujua nini tunaenda kufanya na kujua umuhimu wa pointi tatu za mchezo wa jana. Kwa kila mchezaji ambaye alipewa majukumu aliweza kufanya kazi na ndio maana kupata matokeo mazuri katika mchezo wa jana.
Umefanikiwa kutoa assist ya goli siku ya jana, lakini pia kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii umekuandika kama mchezaji bora wa mechi hii. Kwako umeichukuliaje na umepokeaje kwa mchezo unaofuata?
Ni kitu kizuri, lakini muhimu ni kuendelea kujiandaa na kujipanga kuangalia mchezo unaokuja kuweza kufanya vizuri zaidi ya ule wa jana uliopita.
Unawaambia nini Watanzania kwenye mchezo unaofuata na mnawaahidi nini, kwa sababu mko nafasi ya pili, mna alama 4 sasa?
Kikubwa wajitokeze kwa wingi kutupa support vijana wao. Tunaamini tutafanya vizuri kwa sababu tunahitaji kupata pointi tatu hizo za hapa nyumbani ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri ya kufuzu AFCON katika mwaka unaokuja huko.
Nini siri ya DICKSON JOB ukibadilishwa nafasi kadhaa kwenye mchezo wa jana umecheza nafasi ambayo sio unatumikia kwenye upande wa Young Africans? Nini siri ya mafanikio haya na umecheza vizuri?
Kikubwa ni juhudi na kusikiliza mwalimu anahitaji nini, kwa ni kufuata maelekezo na kutumia kipaji changu kuweza kupambana na kuipambania nchi yangu, ndio hayo yote.
Shukrani sana, kila la heri.
Asante Dazai.